Salimu katika jina la Yesu.
I greet you in the name of Jesus Christ.
Ni mchana mzuri mwingine tena ambayo Mungu ametupatia ili tuweze kujifunza
It's another good day that God has given us, that we may be able to learn that what God wants to talk with us.
kila ambacho Mungu anataka kusema na sisi. Ujumbe wetu leo
Our today's message
unasema,
says,
sifahamu nyakati zako.
know your times.
Sifahamu nyakati zako za kubarikiwa.
Know your times of blessing.
Bwana apewe sifa sana.
God be blessed.
Twende moja kwa moja katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 15.
Let us go very straight in the book of Matthew, chapter 15.
Mathayo sura ya 15 na mstari wa 21 na mstari mpaka wa 22.
Matthew chapter 15, chapter 15, and verse 21 up to verse 22.
Biblia inasema, ninaomba msomaji wa Kiswahili anisomee kwanza.
The Bible says, let Kiswahili be read first.
Naomba msomaji mmoja anisomee hapa.
Let one of our brothers read it there, Matthew 15, 21.
Biblia inasema Mathayo sura 15 mstari wa 21.
Mathayo sura ya 15 21 hadi 28.
Matthew 15, 21 up to 28.
Biblia inasema Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke Mkanaani wa mipaka ile akatokea, akampazia sauti akisema, Unirehemu Bwana, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na mapepo. 23 Biblia inasema wala yeye hakujibu neno. Na wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. 24 Biblia inasema akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea, wale wa nyumba ya Israeli. 25 Biblia inasema naye akaja akamsujudia akisema, Bwana unisaidie.
28 mwisho.
26 Biblia inasema akajibu akisema, si vema kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yangu yakawe mezani pa bwana zao. 28 Biblia inasema ndipo Yesu akajibu akamwambia, Mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile. Amen.
Haleluya. Karibu.
Amen.
And Jesus went away from there and withdrew to the district of Tyre and Sidon. And behold, a Canaanite woman from the region came out and was crying, "Have mercy on me, O Lord, Son of David. My daughter is severely oppressed by a demon." But he did not answer her a word. And his disciple came and begged him, saying, "Send her away, for she is crying after us." And he answered, "I was sent only to the lost sheep of the house of Israel." But she came and knelt before him, saying, "Lord, help me." And he answered, "It is not right to take the children's bread and throw it to the dogs." She said, "Yes, Lord, yet even the dogs eat the crumbs that fall from the master's table." Then Jesus answered her, "O woman, great is your faith. Be it done for you as you desire." And her daughter was healed instantly.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the Lord Jesus.
Tunaongelea habari za mwanamke.
We are talking about the woman.
Huyu mwanamke hakuwa Myahudi.
This woman wasn't an Israelite.
Na Biblia inasema Yesu akaondoka akaenda kando kando ya miji ya Sidoni karibu na mataifa.
And the Bible says, Jesus went. He went close to the city of Sidon, near the Gentiles.
Lakini katika miji ile ya Sidoni alikuwepo mwanamke mmoja ambaye mtoto wake, binti yake mpendwa, alikuwa akipagawa na mapepo siku zote.
But in those cities of Sidon, there was one woman whose child, whose daughter, whose beloved could be tormented by the devils all the days.
Biblia haijatuambia kwamba ilikuwa ni muda gani, Haijasema alikuwa na umri gani, lakini Biblia inasema alikuwa ni binti ambaye siku nyingi amepagawa na mapepo.
The Bible doesn't say at which time it was So, the Bible doesn't tell the age, but the Bible says she was a daughter that for many days she could be tormented by the devils.
Akasikia habari za Yesu
She heard the gospel of Jesus Christ, who is a Jew,
ambaye ni Myahudi na yeye huyu mama ni mataifa.
and this woman is a Gentile.
Kule Sidoni ilikuwa ni nchi ya kitajiri,
Sidon was a very rich nation.
kuna fedha nyingi.
There was a lot of money.
Biblia inasema akatoka huko, huyo mwanamke alikuwa Mkananayo.
The Bible says she went from there. That woman who was a Canaanite.
Ina maana alitembea muda wa kutosha.
It means she walked a very long time.
Aliposikia habari za Yesu ambaye ni Myahudi, yuko nje na taifa lake, na Wayahudi walikuwa hawachangamani kabisa.
When she heard the gospel of Jesus, who is a Jew, he's outside his nation. And the Jews could not intermingle with the nations.
Kwa hiyo alikuwa anafahamu kwamba hana haki ya kupokea kitu chochote kutoka kwa Wayahudi, lakini alizitambua nyakati, akaangalia nyakati zake, alizitambua nyakati ya kwamba wakati huu umefika wa mimi kupokea muujiza wangu.
For that reason, she knew that she didn't have any righteousness, any right of receiving anything from Jesus, from the Jews. But she realized the times and season. She saw the season. She recognized the season that at this time, it's now time for me to receive my miracle.
Haleluya!
Hallelujah.
Ni wakati wa kupokea muujiza wangu.
It's time to receive my miracle.
Iwe mimi sio Myahudi,
Be it I'm not a Jew,
iwe mimi sijaokoka, siko sawa na wao, lakini Mungu aliye hai mwenye rehema zote, wakati wangu wa kupokea umeshafika, nitakwenda.
be it I'm not yet a Christian, I am not close to them, but the living God, who is merciful, my time of receiving has come. I will go.
Jina la Bwana libarikiwe.
Let the name of the Lord be blessed.
Hivyo alimchukua binti yake akamwambia, binti yangu, wakati wa kupokea, wakati wa wewe kupona umefika.
So she took the daughter. She told the daughter, my daughter, the time of receiving, the time of you being healed has come.
Ni kweli muda mrefu umetembea na tatizo, lakini wakati umefika.
It's through a very long time you have walked the problem, but now the time has come.
Jina la Bwana libarikiwe.
Let the name of the Lord be blessed.
Nazungumzia zitambue nyakati zako.
I'm talking about you realizing your season.
Watu wengi wanaishi katika shida kwa sababu hata wakati ulipofika wa kupokea walishindwa kupokea.
Many people, they are living in problems because even the time when it came of receiving, they failed to receive.
Walishindwa kupokea.
They failed to receive.
Walishindwa kupokea muujiza wao kwa sababu ya kutokutambua wakati.
They failed to receive the miracle because they couldn't recognize the time.
Jina la Bwana libarikiwe.
Let the name of the Lord be blessed.
Na nyakati za kupokea zinapofika huwa sio nyepesi, ni nyakati nzito.
And our seasons of receiving, when they come, it's not very easy. It's very heavy times.
Unapokutana na nyakati nzito, ujue ndio wakati wa kupokea muujiza wako.
When you meet heavy times, that's the time of receiving your miracle.
Haleluya.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Let the name of the Lord be blessed.
Kwa hiyo nyakati ngumu unazozipitia
For that reason, hard times that you're passing through, let them make you
zisikusababishe kutokupokea muujiza wako.
to fail receiving your miracle.
Pambana.
Fight.
Haleluya.
Hallelujah.
Pambana nyakati
Fight in these times, in those hard times.
hizo nyakati ngumu. Pambana ili kusudi ufikie muujiza wako.
Fight so that you may find your miracle.
Biblia inasema wakati baraka ya Ibrahimu au wakati wa kubarikiwa Ibrahimu ulipofika, nyakati zilimjaribu.
The Bible says, the time, the blessings of Abraham, or the time of Abraham being blessed, when it came, seasons tested him.
Jina la Bwana libarikiwe.
Glory be to God.
Ibrahimu alikutana na changamoto,
Abraham met challenges.
lakini tunamwona Ibrahimu alizitambua hizi nyakati, akaisikiliza sauti ya Mungu iliyomwambia, hakika kukubariki, hakika kukubariki, ninakubariki.
But you see Abraham, he recognized his seasons. He had this voice of God that told him, really, really I'll bless you, I'll bless you.
Jina la Bwana libarikiwe.
God be blessed.
Alichokiangalia Ibrahimu ni baraka zangu.
What Abraham saw, my blessing.
Haleluya.
Hallelujah. It doesn't matter what people say, but I know one thing only.
Haijalishi watu wanasema nini, lakini najua jambo moja tu, Mungu wangu ni wa kubariki.
My God is a blessing God.
Mungu wangu ni Mungu wa kubariki.
My God is a blessing God. She did not look at how things were very hard.
Hakuangalia jinsi gani mambo yalikuwa magumu, alichoangalia, Mungu wangu ni Mungu wa kubariki.
What he looked at, my God is a blessing God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Glory be to God.
Na tunaona huyu mwanamke wakati anachukua hatua, alitembea muda mrefu kumfikia Yesu, na haikuwa kazi rahisi.
And now we see this woman, when she was taking a step, she walked a very long time to reach where Jesus was. It wasn't very easy, easy work.
Haleluya, haikuwa kazi rahisi.
It
Kwa Yesu, jambo la kwanza alikuwa amezungukwa na wanafunzi.
There, where Jesus was, the first thing, she was surrounded by disciples.
Haleluya.
Hallelujah.
Alikuwa amezungukwa na wanafunzi.
She was surrounded by disciples. The disciples, they went ahead to see this woman who has a problem.
Wanafunzi walitangulia kumwona yule mwanamke mwenye shida yake, wakamwambia Yesu, huyu sio Myahudi, hastahili, usimsikilize tena.
And they told her, Jesus, this woman is not a Jew. She's not worthy. Don't listen to her. Even as she's talking, she's making noise.
Anapozungumza anapiga kelele. Yawezekana kweli alikuwa anapiga kelele kwa sababu lugha haikuwa ya kwao.
It's true she may have been making noise because the language wasn't his.
Yawezekana alikuwa anajitahidi sana kuzungumza Kiyahudi ili aweze kueleweka, lakini wanafunzi wakamwambia muondoe, anatupigia kelele.
Maybe she was trying hard to speak Jewish language so that she could be understood. But now the disciples, they say, get her away. She's making noise for us.
Hiyo ni changamoto.
That's a challenge.
Haleluya.
Hallelujah.
Hiyo ni changamoto ambayo ingeweza kumkatisha tamaa yule mwanamke.
That's a challenge that could make her be discouraged, this woman.
Lakini kumbuka, mwanamke huyu alizitambua nyakati.
But remember, this woman recognized her season.
Akasema hata kama nimekutana na changamoto, nitasimama, nitavumilia changamoto kwa sababu Yesu analo jibu langu.
She said, even if I have come across challenges, I shall stand. I will withstand all these challenges. Because Jesus has my answer.
Haleluya.
Hallelujah.
Changamoto nyingine
Another challenge,
alipoivumilia ya wanafunzi, akategemea kuona kwamba Yesu ataona uvumilivu wake.
when she withstood the disciples, she expected to see that Jesus will see her. Sorry? Pardon?
Alitegemea kwamba Yesu atauona uvumilivu wake, changamoto, kuivumilia changamoto ya maneno yale wanafunzi wanavyomkatisha tamaa.
She expected that Jesus should see her withstanding, of withstanding her challenge of his disciples making her discouraged.
Haikuwa hivyo.
It wasn't like that.
Yesu akamwambia, ambalo nalo lilitoka neno gumu katika kinywa cha Yesu.
Jesus, he told her. It was another big word from the mouth of Jesus.
Anamwambia, sikiliza mwanamke, mimi sikutumwa kwa ajili ya watu wengine, ila nimetumwa kwa ajili ya nyumba ya Israeli.
He said, listen, woman, I wasn't saved for other people, but only for the house of Israel.
Kama jinsi ambavyo chakula, wakamgeukia,
They turned against him.
wakaanza kumshambulia,
They began to throw things about him.
wanamwambia umefanya nini sasa Daudi?
They began to say, what are you doing, David?
Sisi tumepigana, tumeshinda vita, lakini kuna mambo yametokea mabaya kwetu.
We have fought. We have won the battle. But there are things that have come against us.
Wewe unastahili kupigwa mawe,
You are worthy of being stoned.
unastahili kupigwa mawe.
You are worthy of being stoned.
Wamesahau mema ambayo Daudi ameyafanya kwao.
They have forgotten the grace that David made for them.
Ndivyo ilivyo mioyo ya wanadamu.
That is how the hearts of people are.
Unaweza ukafanya mema kwao, lakini wakasahau wema wako, halafu wakaanza kukupiga mawe.
You can do good things for them, but they can forget your goodness. And they begin to throw stones upon you.
Kwa hiyo usijali, maana Mungu yuko pamoja na wewe, anakuvusha, atakufikisha mahali ambapo unastahili kufika.
Do not mind, because God is together with you. He's going to make you cross. He's not going to make you reach a place where you are worthy to reach.
Jina la Bwana libarikiwe.
May the name of the Lord be blessed.
Kwa hiyo Daudi hakuangalia yale mawe, hakuangalia shutuma zao.
No, David did not look at the stones. Don't look at the accusations.
Biblia inasema Daudi alichokifanya,
The Bible says, what David did,
alipoona maumivu mengi, maneno mengi mabaya,
when he saw a lot of pain and very many bad words, he put on the heart of worship.
akavaa moyo wa ibada. Biblia inasema akamwendea kuhani, akamwambia nipatie naivera.
He went to the priest. Told him, give me the ephod.
Naivera maana yake moyo wa ibada.
The ephod means the heart of worship.
Daudi akamwabudu Mungu.
David worshiped God.
Mungu akamsikia Daudi,
God had David.
akamuuliza unataka nini?
He asked, what do you want me to do for you?
Uliza. Maana Biblia inasema niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa usiyoyajua.
Because the Bible says, call me and I answer you. I'll show you great things that you didn't know.
Kwa hiyo Daudi akaliitia jina la Bwana,
So David called upon the word of the name of the Lord.
na Mungu akamwambia Daudi, nenda, kwa sababu Daudi alisema, Baba, neno moja tu nahitaji, hawa watu waliofanya uovu niwafuatie.
And God told David, go, because David, he said, only one thing I need. Those who have done this evil, should I follow them?
Biblia inasema Mungu akamwambia Daudi, wafuatie, kwa sababu nimeachilia nguvu ya kupigana, na utawapiga, utawashinda, utachukua mateka wao, utarejesha kila kilichoibiwa.
The Bible says, God told David, follow them, because I have released power of fighting, and you are going to overcome them. You are going to overcome them. You are going to bring spoils, and you are going to bring back everything that the enemy has taken away from you.
Bwana apewe sifa. Kwa hiyo Daudi
Praise the Lord.
David pursued them by the command of God.
kwa amri ya Mungu, na Daudi
And David,
akapanda kiwango.
he went another level.
Ile heshima waliokuwa wamemheshimu mwanzoni
The respect he had in the beginning, it went up, up, and again and again.
ikapanda tena zaidi na zaidi. Kwa hiyo heshima ya Daudi
So the respect of David was very big.
ilikuwa ni kubwa kuliko changamoto.
Bigger than the challenges.
Jina la Bwana libarikiwe.
May the name of the Lord be blessed.
Unapopita kwenye changamoto, usiangalie changamoto.
As you're passing through challenges, don't look at the challenges.
Usiangalie changamoto yako.
Don't look at the challenges.
Angalia Mungu anasema nini.
Look at what God is saying.
Wakati wako wa kubarikiwa umefika.
Your time of blessing has come.
Mungu anakuambia vuka, nenda, kwa sababu wakati wako wa kubarikiwa umefika.
God is telling you, cross and go, because the time of your blessing has come.
Mtu wa mwisho kabisa ni Yesu Kristo.
The last person is Jesus Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu wa mwisho kabisa mchana wa leo, Yesu Kristo.
The very last person today is Jesus Christ.
Tunamtazama Yesu wakati ulipofika wa kuinuliwa kwenda utukufu mwingine, alikutana na changamoto ambayo ilimfanya alie hata machozi ya damu.
We are looking at Jesus. When the time came of being lifted up going to glory, he came across challenges which made him to cry tears of blood.
Lakini alipolitazama kusudi la Mungu, alistahimili changamoto, aliustahimili msalaba, aliubeba msalaba, akaelekea Golgotha.
But when he looked at the purpose of God, he withstood the challenge. He withstood the cross. He carried the cross and went to Golgotha.
Alipofika Golgotha, alipigwa pale msalabani.
When he reached Golgotha, he was crucified.
Biblia inasema akaliitia jina la Bwana, mbingu zikasikia na mbingu zikapasuka.
And the Bible says, he called upon the name of the Lord. Heavens heard him. And heavens were cracked.
Mungu akashuka kwa ushindi mkuu katika changamoto ya Yesu, akamtia nguvu.
And God came down with a very big victory in the challenge of Jesus. He was comforted.
Alivyotoka siku ya tatu, hakuwa wa kawaida tena.
From the third day when he went out, he was not a normal person again.
Hakutembea kama jinsi alivyotembea mwanzoni.
He could not walk the way he was walking again in the beginning.
Alipita sehemu ambapo
He was passing in a situation,
huwezi kupita kwa jinsi ya kawaida.
in a place that could not pass normally.
Jina la Bwana libarikiwe.
May the name of the Lord be blessed.
Litie jina la Bwana.
Call upon the name of the Lord.
Litie jina la Bwana.
Call upon the name of the Lord.
Litie jina la Bwana.
Call upon the name of the Lord.
Yawezekana unalia kwa machozi, unalia machozi ya damu, lakini wakati wa kubarikiwa kwako umefika.
Maybe you are crying tears. You are crying blood tears. But now the time of being blessed has come.
Wakati wa kuinuliwa kwako umefika.
The time of being blessed has come.
Tambua majira yako kwamba huo wakati unapolia ndio wakati wako wa kupokea baraka yako ambayo umeingoja kwa muda mrefu.
Recognize the season. Know that the time of crying, that's the time of you receiving your blessing. That you have been blessed for a long time.
Mungu awabariki. Ninaomba tusimame.
May the Lord bless you. Let us stand up.
Simama.
Stand up, stand up, stand up.
Kama Yesu alisema ubebe msalaba wako, beba msalaba wako umfuate Kristo.
If Jesus said, carry your cross, carry your cross and follow Jesus, he's going to release the power inside you of reaching a place where you were desiring to reach.
Ataachilia nguvu ndani yako ya kufika mahali ambapo unatamani kufika. Hallelujah.
Hallelujah.
Ninaomba praise,
I beg the praise and worship team,
tumwabudu Mungu kidogo kisha tuombe.
let us worship God a little while and then we shall pray.
Tuombe. Naomba wimbo wa kuabudu tu kidogo.
One worship song, a little